Mlipuko wa bomu katika jengo la makazi jijini Moscow umeondoa uhai wa kiongozi wa jeshi la Russia katika kikosi cha kijeshi kilichopo mashariki mwa Ukraine, Armen Sarkisyan, televisheni ya taifa la Russia imeripoti. Kwa mujibu wa TASS, mlipuko huu ulitokea usiku wa kuamkia leo Jumanne, Februari 4, 2025, ulisababishwa na bomu lililotegwa kwenye jengo la makazi la Alye Parusa lililopo takriban kilomita 12, yani maili 7 kutoka ikulu ya taifa hilo ya Kremlin. Shambulizi hilo ni mwendelezo wa mashambulizi ya Ukraine yanayowalenga viongozi wa kijeshi na kisiasa wa Russia tangu Rais Vladimir Putin atangaze vikosi vyake kuanza operesheni zake za kijeshi nchini Ukraine Februari 2022. Huku ikinukuu vyanzo kutoka ndani ya jeshi la nchi hiyo, TASS imeliita tukio hilo kuwa ni jaribio la tukio la kigaidi ambalo lilisababisha kifo cha Sarkisyan ambaye baada ya kulipukiwa amekimbizwa hospitalini ambako alifariki dunia. Ikulu ya Kiev imekuwa ikimshutumu Sarkisyan ambaye ni bondia mstaafu kwa kuvisaidia vikosi vya Russia kuyashambulia na kuyatwaa maeneo ya mkoa wa Donetsk mashariki mwa Ukraine. Na nukuu, jaribio la shambulizi hilo la kigaidi kwa Sarkisyan lilikuwa la kupangwa na lilitolewa maelekezo. Wachunguzi wetu wanaendelea kufuatilia wahusika wote wa tukio hilo. TASS ilinukuu chanzo cha ndani ya jeshi la nchi hiyo bila kuandika jina lake. Mbali na Sarkisyan, bomu hilo pia limemuua mlinzi wake ambaye amekuwa akiambatana naye muda wote. Pamoja na kutuhumiwa kuhusika katika tukio hilo, Ukraine haijatamka wazi iwapo inahusika katika tukio hilo. Desemba 2024, shirika la ujasusi la Ukraine SBU lilimuelezea Sarkisyan kama kiongozi wa uovu unaotekelezwa na Russia katika mkoa wa Donetsk, mkoa ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa chini ya uongozi wa Russia tangu 2014. Pia alikuwa akituhumiwa kwa kuyasaidia makundi yanayojihusisha na biashara ya silaha, na SBU ilienda mbali na kudai kuwa ina mnyororo wa taarifa zinazomuonyesha kiongozi huyo akishiriki katika makundi ya wauzaji wa silaha zinazotumika kutekeleza mauaji nchini Ukraine. Vyanzo vya usalama wa taifa la Ukraine pia vinasema Sarkisyan pia alikuwa mtu wa karibu wa rais mstaafu wa Ukraine Viktor Yanukovych na amekuwa kwenye orodha ya watu wanaosakwa zaidi nchini Ukraine tangu mwaka 2014 kutokana na uhusika wake kwenye mauaji ya raia nchini humo. Mauaji ya Sarkisyan yametokea ikiwa imepita miezi miwili tangu Ukraine idaiwe kutekeleza mauaji ya Luteni Jenerali Igor Kirillov ambaye alikuwa mkuu wa kitengo cha silaha za kibiolojia, kemikali na nyuklia za jeshi la Russia. Ukraine mbali na kuwaua viongozi wa kijeshi wa Russia, pia imekuwa ikifanya mauaji dhidi ya maofisa wa juu ndani ya jeshi lake, hususan wanaohisiwa kushirikiana na vikosi vya Russia. Mkuu wa majeshi wa Ukraine Oleksandr Syrskyi aliagiza kufanyika uchunguzi wa kina katika alichokiita mauaji ya aibu yaliyokuwa yameratibiwa na mwanajeshi huyo. Mwanajeshi mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi katika mkoa wa Poltava ulioko mashariki mwa Ukraine, huku wengine saba nao wakiuawa katika mji uliopo magharibi mwa nchi hiyo wa Rivne. Nanukuu, haturuhusu vurugu dhidi ya wanajeshi wetu, tunatarajia kuona ufuatiliaji wa kina wa wahusika wote wa matukio hayo, alisema Syrskyi, mwisho wa kunukuu. Kiev imekuwa ikipambana kuongeza udahili wa wanajeshi wapya katika jeshi la nchi hiyo baada ya wanajeshi wake wengi kuuawa katika mashambulizi ya Russia. Shambulizi hilo limeambatana na shambulizi lingine la Ukraine lililotekelezwa kwenye shule ya awali mkoa wa Kursk siku ya Jumamosi mwaka huu. Mkoa huo umekuwa ukikumbana na mashambulizi mfululizo ya makombora na droni pande zote. Kwa mujibu wa mkuu wa majeshi wa Ukraine kupitia taarifa yake kwa umma, alisema mashambulizi ya vikosi vya Ukraine yalifanikiwa kupiga kiwanda cha kuchakata mafuta kilichopo mkoa wa Volgograd karibu na mkoa wa Astrakhan nchini Russia. Tangu kuanza kwa operesheni zake za kijeshi nchini Ukraine, vikosi vya Russia vimeyatwaa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Donetsk, Luhansk, Kherson, Pokrovsk na Crimea iliyotwaliwa tangu mwaka 2014. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo unaoendelea kati ya taifa la Russia linaloongozwa na Rais Vladimir Putin dhidi ya Ukraine inayoongozwa na Rais Volodymyr Zelensky, wakati huu ambao Marekani inayoongozwa na Rais Donald Trump inajaribu kupambana na kufanya kila linalowezekana ili kufikisha tamati mzozo huo ambao unadaiwa kuwa umeshapoteza mamia ama maelfu ya maisha ya wanajeshi wa mataifa hayo. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.